Tunataraji kuishuhudia muda mfupi ujao, na mambo yameshaiva, timu zikiingia uwanjani. Hakika ni burudani hii nzuri sana. Waamuzi wale wakiongozwa na Farhan Isa wanaingia. Jonas Gerard Mkude kwa mara ya kwanza mashindano haya toka yaanze anaonekana. Michezo miwili alikosekana, kusimamia sheria 17 za mchezo wa kandanda, na wanaongozwa na Farhan Isa, lakini line 1 ni Ali Ibada, line 2 ni Ame Abdallah, Abdi Kombo ni fourth official. Kikosi cha Mlandege, Yahya Haji Salimini na Mohamed Abdallah wanasimama katika nafasi ya ushambuliaji. Grayson Gerard Gwalala pamoja na Abubakari Ame Omar ni viungo wa kati, lakini Omar Makame Makungu anatokea kushoto, kulia ni Ibrahim Ali Juma. Walinzi wawili wakati Abubakari Ali Madin na Ali Badru. Golikipa Isiaka Hakimu Hassan, wakati mbavu ya kushoto ni Edwin Charles, kulia ni Saidi Manduta Musa. Wachezaji wa Simba wanawasalimia mashabiki waliojitokeza uwanja huu wa Amani kuja kuona kandanda. Juko Murshid, mlinzi wa kimataifa wa Uganda, akizungumza na bwana mdogo Rashid Juma, zao la Simba kutoka kikosi cha pili. Hawa ni mashabiki wa Mlandege, huwa hawaishiwi shangwe na bendera zao zile ambazo zinafanana na Azam FC. Patrick Aussems sio Masota Sabta Uchebe akiwa ametulia, bali ya kwamba ameshaenda nusu fainali. Weekend hii ana mchezo mgumu sana dhidi ya JS Saoura ya kule Algeria, ligi ya mabingwa barani Afrika. Magolikipa kila mmoja anapiga dua kwa imani yake. Kocha Shaban Ramadhani wa Mlandege anataka kuwanyanyua Wazanzibari angalau kwenda hatua ya nusu fainali kutoka kundi A, wakati kundi B Malindi, Azam pamoja na Jamhuri wote wana nafasi na watahitimisha michezo yao hapo kesho. Kandanda imeshaanza, karibu sana uwanja wa Amani Zanzibar. Simba Sports Club dhidi ya Mlandege, Simba wakiwa wameshaenda nusu fainali, Mlandege wanatafuta nafasi. Mimi ni Baraka Mpenja, karibu tuwe wote. Dilunga Kwasi apiga pasi ndefu, Salamba nampa mwili, refa anasema hakuna foul. Salamba alikuwa naomba Haruna Niyonzima akalazimisha kupiga kwenye engo ngumu kweli kweli. Adam Salamba alikwenda Salamba, mwamuzi akasema ni chakula tu hicho, umekikosa. Abubakari Ali Mwadin anakokota na anaongeza kasi. John Salamba Adam anafinya, anaangalia amewekea nani, Haruna weka ndani kule, Rashid Juma anapoteza balance. Hata hivyo line 2 Ame Abdullah Ame asema ni offside. Muharami Muhammad Kocha wa magolikipa wa Simba anaelekeza nini kifanyike. Katika nafasi nzuri sasa, Asante Kwasi. Kwasi ameshaingia katika penalty area, referee anasemaje? Ni mkwaju wa penalty kwa Simba. Dakika ya 19. Wachezaji wa Mlandege hawaridhishwi na maamuzi ya referee, lakini anasema hakuna jinsi. Mnasemaje? Nao wanapeleka malalamiko, akiwa amenyosha mikono yake kwamba amani, amani nahitaji hapa. Kwambia baba hakuna hapa. Asante Kwasi alitafuta penalty area akaingia na yes, ni penalty. Asante Kwasi, angalia amekwenda kucheza mguu sio mpira. Saidi Manduta Musa ni clear penalty. 1 2 3, Niyonzima na Isiak. Niyonzima kiungo Mnyarwanda, mtoto wa Gisenyi Brazil ya Rwanda. Haruna Hakizima na Niyonzima anaweka mkwaju wa penalty ndani ya kimia. Alimuuliza tu goalkeeper Isiak Hakim Hassan, mimi Haruna Niyonzima utazuia penalty yangu? Akasema naweza. Akamwambia basi chukua hiyo, upande ule ule mbali uona. Macho yakapepesa. Simba goli 1, Mlandege hawajapata kitu. Anapiga pasi ndefu akimtafuta Salamba, ni foul. Mwamuzi msaidizi nambari 2 kwamba leta watu wa huduma ya kwanza hapa. Inaonekana amepata maumivu, alianguka vibaya. Oh, ni majeraha mabaya. Ali Badr yupo chini pale akigangwa pana. Wachezaji wale wa Simba wengine ambao hawana nafasi leo, Chama, Kagere, Okwi wakiwa wameshika tama. Awaza nini pale? Dunia ina mengi, pengine anaona kandanda jaribio na kwenda nje. Kijana yule Omar Makame Makungu Salum anawekwa mpira ndani, huku Deogratias Munishi anamrushia Rashid Juma. Dakika 3 za kuongeza zimeshamalizika na mwamuzi anasema ni half time. Simba 1 Mlandege 0, mchezo wa kundi A. Simba wakiwa wameshatinga nusu fainali ya mashindano haya, lakini Mlandege wanatafuta nafasi, wanataka kumpiku KMKM, kikosi maalum cha kuzuia magendo ambacho kina alama 4 sawa na Mlandege. Hivyo kama Mlandege watapata ushindi au sare, basi wataungana na Simba kucheza nusu fainali. Asante Kwasa aliingia ndani ya penalty area, Saidi Manduta Musa akamkwatua, referee akasema ni mkwaju wa penalty sahihi kabisa. Haruna Niyonzima akampa tabu na mateso goalkeeper Hassan Isiaka Hakim ambaye akaishia kuona mpira unazama ndani ya kimia, akitanguliza Simba mabingwa mara tatu wa kombe hili la Mapinduzi. Uwiano wa takwimu hizo, mashuti ambayo amelenga lango ni 2-2, yale ambayo yalikwenda nje Simba hawajapiga lolote, Mlandege wamepiga matatu. Kona ni 1-1, fouls 12-2, offside 2-0. Kadi za njano ni 1-1, hakukuwa na kadi nyekundu. Miliki wa kandanda asilimia 59-41. Mchezo huu wa mwisho wa kundi A, mimi ni Baraka Mpenja. Ni half time, Simba 1 Mlandege 0. Kandanda imeshaanza kipindi cha pili, mchezo wa kuhitimisha kundi A kombe la Mapinduzi. Hili ni kundi A ambapo Simba wanachuana na Mlandege. Kame wanafukuza bado wachezaji wa Simba. Saidi Zae cheza Deogratias Munishi. Zae alipiga mkwaju mmoja mzuri, lakini Deogratias Munishi akamwambia uwezo kanitoboa kwa mkwaju huu. Rashid Juma amemwekea asante kwa amesharejea uwanjani. Kwasi anaweka ndani kule, cheza goalkeeper Isiak anarusha kama kona, lakini simama vizuri, weka chini kule. Halfin cheka upande huu wa Edwin Charles kwenye umiliki sasa. Edwin anapiga baiskeli, Edwin weka ndani kule, oh! Nje. Nzuri sana alipiga baiskeli Niyonzima akakubali, akaachia mkwaju ambao umekwenda kupiga nyavu za nje kule. Ndio walikuwa wameshaenda kuruka karibia na nguzo pale kuhakikisha mambo yanakuwa mazuri. Salamba Saidi Hamisi Ndemla, asante Kwasi katika nafasi nzuri. Salamba anajaribu kufinya, Salamba baada amefinya, oh! Umiliki umeishia pale pale kwenye kaika. Grayson Gerard, badiliko, Dilunga anatolewa, anaingia Abdul Seleman, kijana huyo kutoka kikosi cha pili cha Simba. Kwasi Mzamiru Yasin anatafuta laini ya kupenyeza, ameshamwekea Abdul kwenye miliki sasa. Salamba anaukosa, mwamuzi anasema nyanyuka, anauliza vipi? Mwamuzi anamwambia kama vipi vipi tu, analala pale pale Adam Salamba. Abdul aliweka mpira ule, ilikuwa ni hekeka, mlinzi alicheza mpira, akugusa mguu. Hiyo hapo mpira huo kaucheza umebadilisha uelekeo. Angalia mpira ulikuwa unaenda wapi na umeelekea wapi. Wakati bana heka heka ile jezi imechanika, kifua wazi sasa. Juzi tuliona Azam Football Club, ilikuwa jana, jezi ya ala unawekwa kati, afu atakwambia katika katika, wewe unafanya vitu vyako tu pale, basi makofi yanakupa wazimu namna hii. Michezo nimeicheza sana enzi zangu hiyo. Na hii ndio tukio lenyewe. Defender ama mlinzi alicheza mpira ule na jezi yake imechanika, heka heka. Ukisikia sasa patashika nguo kuchanika, kama ulikuwa hujui ndio hiyo, patashika jezi kuchanika, nguo kuchanika. Imo nyingine. Jana tumeona Azam Football Club King Stefani jezi yake inachanika, wakabadilisha nyingine.
Ni Mlandege nao wanamiliki kandanda, ashapenyezewa nzuri sana hii. Saidi Zae ndani ya penalty area, Zae Alvin goal kick. Wanalalamika kwamba alipush ama alisukuma, na Kwasi anasema limemsukuma huyu bwana. Aliingia Saidi Zae akatandika bakora moja, Unisha kaucheza. Alvin alimsukuma Asante Kwasa akapoteza balance. Anderson amewekwa chini, mwamuzi alisema ni foul, lakini mchezaji anamfuata kwamba kadi vipi, wanataka aoneshwe kadi Saidi Zae yule. Acha tuone Abdallah Edwin Charles katika jaribio lingine. Charles Bukaba amevutwa. Seleman Abdul, ni free kick kuelekezwa Mlandege. Mabadiliko, Kichuya anaingia, amtoka Rashid Juma. Rashid Juma hakuwa na mchezo mzuri kama ilivyokuwa michezo iliyopita, sasa anakwenda kupumzika. Haruna ameshamwekea Mzamiru Yasin, wanagusa tu pale. Mzamiru ana uchopu ule kumtafuta Selemani, weka ndani kule, poteza nafasi nzuri. Touch ya kwanza Shiza Kichuya, ingekuwa one touch one goal, kwa mpira mzuri sana. Ye mwenyewe anashangaa, napigwa pasi nzuri na ndefu sasa. Oh, Salamba amepoteza balance, lakini Haruna katika umiliki. Haruna bado, Haruna cheza goalkeeper Isiaka Hakimu Hassan. Awali move ilitakiwa iwe Salamba dhidi ya Niyonzima, akawa anamwelekeza kwamba weka hapa Haruna. Haruna akaamua vinginevyo, akatandika shuti moja mkwaju, kipa Isiaka Hakimu Hassan akaupangua. Ashaanza kuona Simba. Said Ndemla, kona 7 dhidi ya 2 za Mlandege. Ameenda kucheza foul Anderson dhidi ya Bukaba. Wachezaji wote wako chini. Paul Bukaba na Anderson Chawaka walikwenda kuwania mpira wa juu ule, wakaenda kugongana, kila mtu ametua vibaya. Kundi A, Simba na alama 6 kwenye nafasi ya kwanza, tayari wameshakwenda nusu finali. Nafasi ya pili KMKM alama 4 sawa na Mlandege nafasi ya tatu alama 4. James Kotei, John Bocco wakiwa wametulia hapa, Aishi Salum Manula, Mohamed Hussein Okwi, MK14, Clatous Chota Chama, G Pascal Wawa. Ni fahari kwa mashabiki kuona au kukaa nao karibu wachezaji nyota kama hawa wa mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara na wawakilishi pekee wa Tanzania katika mashindano ya CAF, wakicheza hatua makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mchezo wa kwanza Januari 12 Jumamosi, uwanja wa Taifa Dar es Salaam, wakiwa na kauli mbiu ya we can, yes we can, ndio tunaweza. Haruna cheza kwa kujiamini, Haruna anawaacha pale pale, Haruna anapita, Haruna katika move nzuri sana, Haruna na Haruna, Haruna baba Demna alikuwa anaomba, aliwaacha wote wawili, watatu akaongezeka. Haruna aligundua kabisa yupo kwenye tight angle, wakati anataka kupiga vile kumkuta Ndemla, tayari Saidi Manduta alikuwa ameshaingilia mchezo na kutoa ni kona. Sekunde tu zimesalia katika dakika 4. Haruna tena kichwa anacheza na Zana Kulibali. Haruna anamwekea Kichuya Shiza Ramadhan. Haruna anaanza nyuma. Mlandege pengine inaweza kawa nafasi ya mwisho kwao. Helpin cheza kwa goalkeeper Deogratias Munishi. Deo Mlandege out. Mlandege Football Club nje ya mashindano ya Mapinduzi Cup 2019, wakiwaacha vinara Simba wenye alama 9 wakishinda michezo yote mitatu ya kundi A, wakifuatiwa na KMKM wenye alama 4 sana Mlandege, lakini goal difference wako vizuri zaidi. In skills ama ubora, umiliki mzuri sana wa Haruna Hakizima na Fadhili Niyonzima. Ni moja kati ya maball dancer fundi kweli kweli wa mpira huyu. Mapinduzi Cup mechi alizocheza inaonekana dhahiri anarejea kwenye kiwango chake ambacho watu wamekizoea. Akwambia kunywa kidogo baba, piga fundo mbili hivi. Wanamdhiaki wenzao, naye anatabasamu tu kwamba fresh tu. Kufungwa na Simba fresh tu, kutoka fresh tu, ndio mpira huo. Wakati huo wakaipiga KMKM 1-0 na sasa wameitandika Mlandege 1-0. Takwimu ndo hizo, goli ni moja la mkwaju wa penalty wa Haruna Niyonzima. Mashuti ambayo yamelenga lango 4 kwa 4, yale ambayo hakulenga lango ni 3 kwa 12, kona ni 9 kwa 2, madhambi ama fouls 19 kwa 12, kuotea 3 kwa 0, kadi za njano ni 2 kwa 1, hakukuwa na kadi nyekundu. Umiliki wa kandanda Mlandege Football Club wameambulia asilimia 51 na kuwa juu ya Simba wenye asilimia 49, lakini wao wameaga mashindano na kuyapa mkono wa bye bye. Dakika 90 ndio hivyo zimemalizika. Simba 1 Mlandege 0, Haruna Niyonzima kwa mkwaju wa penalty.
Ndio burudani hiyo ya Kombe la Mapinduzi hapa visiwani Zanzibar. Simba wameendelea kuwa na mwendelezo mzuri wa michuano hii. Mechi ya tatu mfululizo wanahitimisha wakiwa na ushindi, matokeo ambayo kwamba kwa wao ni mazuri kwa sababu wanatazama kikosi chao pamoja na upana, lakini matokeo haya si mazuri sana kwa Mlandege kwa kuwa walikuwa wakihitaji sare tu kuhakikisha kwamba wanacheza nusu fainali. Mlikuwa mnahitaji sare, kulikoni mmepoteza nafasi nyingi tu ambazo mlizitengeneza?
Kwa sababu ndo mpira. Ndo mpira, umepoteza nafasi, mpira inatokea.
Tangu mwanzo wa mashindano yalivyoanza mpaka sasa alipofikia, mna lipi ambalo mmejifunza na mnajivunia nalo kwa maana mnaondoka nalo kwenye ligi kuu soka hapa Zanzibar?
Kwanza tumejivunia vingi, ila kikubwa zaidi tumepata mazoezi ya kutosha. Kwa hiyo kiufupi tumeridhika.
Kila la heri.
Inshallah.
Na wao wanakuambia wamepata mazoezi ya kutosha na kiufupi wameridhika. Lakini kabla sijakuuliza kuhusiana na mechi ya leo, hongera kwa kuwa mchezaji bora wa mechi.
Nashukuru sana, alhamdulillah.
Kwa kiwango ambacho umekionyesha kwenye Kombe la Mapinduzi, Haruna Niyonzima tunamuona amerejea tena. Unafikiri tayari umeshamshawishi kocha Patrick Aussems uwe sehemu ya kikosi cha kwanza kinachoanza kwenye kila mechi?
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni katika hii miaka miwili nilipitia mambo mengi sana. Lakini nashukuru Mungu, unajua kila kitu kinatokea na kuna sababu. So kikubwa mimi bado naendelea kufanya mazoezi yangu na kujituma, na mimi naamini kila mchezaji wa Simba amesajiliwa ili aweze kuisaidia timu.
Kisaikolojia unadhani kwamba umerejea sasa mchezoni?
Ya, nashukuru Mungu, yani nimerejea na nataka kucheza. Yani nipo kwa ajili ya kucheza na mimi naamini pia namshukuru mwalimu kwa sababu mwalimu ni mtu ambaye amekuwa akinipa hope. Ameniambia sahau yaliyopita, tujenge yajayo. So na mimi nimejituma na mimi naamini yani polepole nitakuwa vizuri zaidi.
Lakini Simba ina wachezaji wengi zaidi, Niyonzima, unaiona nafasi yako hapa?
Mimi pia niko katika yao wachezaji na mimi ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mzoefu, so kikubwa ni kufanya mazoezi na mwalimu kuamua mwenyewe kwa sababu ndio bosi wetu.
Turejee katika mechi ya leo, ubora wenu ulikuwa wapi hasa? Lakini ukitazama dakika 90 mmemaliza, licha ya ushindi mmeshindwa kumiliki mpira kwa kiasi kikubwa.
Ya, unajua kila mechi ina picha yake. Sisi kikubwa ambacho tulikuwa tumejiwekea ni kushinda mechi tatu. Na alhamdulillah tumeshinda hizo mechi tatu. Haijalishi tumeshindaje au imekuwaje. Kikubwa tumefikia malengo yetu.
Kila la heri.
Asante sana.
Naam, Haruna Niyonzima, unaweza ukajiuliza kwa nini nimezungumza naye muda mrefu. Watu wengi sana walimuona Niyonzima ni kama vile amepotea baada ya kumaliza kutoka katika usajili wa timu moja kwenda nyingine, lakini leo amerejea kwa mara nyingine tena na ndiye ametangazwa kuwa mchezaji bora wa mechi husika ya Kombe la Mapinduzi. Wakicheza Simba hapa na Mlandege, ushindi wa alama moja, ama tuseme ushindi wa alama moja ambao wao walikuwa wanahitaji, Mlandege wameshindwa kuupata, hivyo Simba wamepata alama tatu muhimu. Lakini timu ambazo zinaingia nusu fainali bila shaka ni KMKM pamoja na Simba. Zawadi anakabidhiwa hapa.
Hongera sana. All the best. Tunakutakieni mafanikio mema katika kombe la klabu bingwa Afrika, na Mungu atakusaidieni mtashinda, kwa sababu mnaonyesha mna uwezo na Mungu atakusaidieni kwenye nia pana njia. Tuko pamoja nyie. Asanteni kwa sababu nyie ni wawakilishi wa Tanzania na nina imani kubwa sana kazi kubwa mtaifanya tarehe 12 kufanikisha ushindi, na nina imani tutakutana tena tarehe 13 Gombani kwa ajili ya final. Nakutakia kila la heri. Asante sana. Asante.
Naam, huyo ni mchezaji ambaye amefanya vizuri, wanasema man of the match, lakini kuna mchezaji mwenye nidhamu pia hapa ambaye leo na wenyewe wameamua kumtunuku kwa namna moja ama nyingine.
Asante sana. Nimependa kumtunuku Hamsini kwa sababu ni kijana mdogo, ana kipaji, kaonyesha nidhamu, na katika kitu chochote mafanikio yanatokana na nidhamu. Atapoendeleza nidhamu basi atakuwa anapiga hatua mbele katika mchezo wa soka, na baadaye na mtabashiria atakuwa mchezaji bora kama vile alivyo kina Fei Toto na wengine wote ambao wamecheza sasa hivi katika klabu kubwa za Tanzania bara, na hapa yeye atatuhakikisha vizuri na kuja baadaye kwa katika Zanzibar Heroes, na imani kwa sababu ya nidhamu yake. Asante sana, na hii namkabidhi.
Kiasi cha fedha hiko, una lipi la kuzungumza kwa nafasi hii ambayo umepewa na heshima kubwa?
Namshukuru mheshimiwa kwanza kwa kunipa hichi kidogo, na nitaongeza kasi ili nipate kuliko hichi. Nashukuru na naahidi kuongeza bidii ili nifanye vizuri nifike mbali kimpira.
Kila la heri.
Asante.
Shukran sana.
Asante sana.